Majina anaitwa Dr. Peter Shempemba, ni daktari bingwa wa afya ya kinywa na meno katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Jana tumeanza rasmi kambi yetu ya upandikizaji wa mizizi ya bandia, kambi ya pili. Hii ni kambi ya mwendelezo ambayo tulianza kambi ya kwanza mwaka jana kipindi cha Septemba. Kwenye kambi hii tutakuwa na wagonjwa mchanganyiko, wagonjwa ambao tuliwaona awali kwenye kambi ya mwanzo, pia tutakuwa tunapokea na wagonjwa wapya. Tunatarajia kuwa na wagonjwa wapya wa kufunga implanti kwa idadi ya mizizi isiyopungua 17. Kwa siku ya jana tumefanikiwa kufunga mizizi minne na pia kupitia wagonjwa ambao tuliwaona awali kwenye kambi ya mwanzo. Dental implant ni upandikizaji wa meno, upandikizaji wa mizizi ya meno ambayo unahusisha hatua tofauti. Kwa hiyo kwenye hatua hii tunaweza tukasema ni mchanganyiko wa hatua mbili, ambayo hatua ya upandikizaji wa meno kwa wagonjwa wapya na pia ni hatua ya ufungaji, tunaita vishikia jino. Kwa hiyo ufungaji wa vishikia jino itafanyika kwa wagonjwa ambao wameonwa awali kwenye hatua ya kwanza, na upandikizaji wa implant mpya itafanyika kwa wagonjwa wapya ambao wanaonwa kwenye kambi hii ya hatua ya pili. Kwa hiyo tunategemea kuona jumla ya wagonjwa wapya na wagonjwa wa zamani, idadi ya wagonjwa 45 wakiwa kwenye hatua mbalimbali, wengine wakiwa kwenye hatua za upandikizaji wa meno, wengine wakiwa na hatua za upandikizaji wa dental implant, yani ile ya kuweka mizizi kwanza. Kwa hiyo tunatarajia mpaka tarehe 26 tuwe tumefanikiwa kuona idadi hiyo ya wagonjwa wapya na wa zamani wa kiwango wasiopungua wagonjwa 45. Upandikizaji wa meno ni moja ya njia ya ukarabati. Ziko njia mbalimbali, lakini ni njia ambayo tuki grade kama ni grade ya juu kabisa ya ukarabati wa meno, na njia hii inaweza kumrudisha mtu katika hali yake kama alivyokuwa na meno yake ya asili, ukiwa unamaanisha ufanyaji wa kazi za meno ambazo tunazitarajia zikiwemo kutafuna, muonekano na kadhalika. Kwa hiyo hii inampa mtu fursa ya kuwa na uwezo wa kufikia angalau 70% ukilinganisha na meno yake ya asili, ukitofautisha na njia nyingine za ukarabati wa meno kama uvaaji wa dentures, yale meno ya kuvaa na kuvua ambayo tunayachukulia yale ni meno ambayo ni temporary. Lakini pia ipo aina nyingine ya upandikizaji wa meno wa moja kwa moja tunaita fixed bridge. Hii inahusisha kuandaa meno yake ya asili kuweza kubeba yale meno ya bandia. Kuna tofauti kati ya njia hizi mbili. Hii njia ya kutumia meno yake ya asili inafanya uharibifu kwa kiwango kidogo kwenye yale meno ambayo unatumia, tofauti na dental implant ambayo unahusisha maeneo yale yale ambayo yalikuwa yamepoteza meno awali kuweza kupandikiza meno mapya. Kwa hiyo kuna hali ya mgonjwa kuweza kupata hisia za kuwa na meno ya asili kama alivyokuwa awali hajapoteza meno yake. Kwa hiyo kwenye